Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Oh, hallelujah. Mahali penye uko, Mungu akubariki, Mungu akuonekanie na Mungu akushindanie katika jina la Yesu Kristo. Nimewasalimu nyinyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe na pewe sifa. Amen. Mimi hapa kwa wale watu ambao hawanijui, najua kuna watu ambao hawanijui, ni mara yao ya kwanza kuniona. Najua pia kuna watu wengi wamenijua kulingana na vile Mungu amekuwa akinitumia. So kwa wale watu ambao hawanijui, mimi naitwa Pastor Ken, ama pia nimejulikana kama Nabii Prophet Ken. So mahali popote uko, mahali unanitazama, ukiwa Lebanon, ukiwa Saudi Arabia, ukiwa United States of America, ukiwa Nigeria, ukiwa Ghana, ukiwa Congo, wewe unanitazama ukiwa Kenya, ukiwa Kakamega, Nairobi, oh my God, ukiwa Kisumu, Mombasa, Nakuru, nataka kukuambia ya kwamba hilo jambo ambalo linakusumbua wewe mama ambaye umekuwa tasa kwa miaka mingi mpaka bwana yako akaenda na akachukua jirani na akazaa naye, nataka kukuambia ya kwamba kuna Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka kukuambia wewe ambaye unasumbuliwa na mandoto chafu usiku, na hizo mandoto unaota ni kama unarudi shule, nataka kukuambia ya kwamba kuna Mungu. Wewe ambaye unanitazama, ndoa yako iliharibika, oh my God, nataka kukuambia ya kwamba bado kuna Mungu. Wewe ambaye mtoto wako anasumbuliwa na maroho za Illuminati shuleni na unanitazama hapo, nataka kukuambia ya kwamba kuna Mungu. Wewe ambaye unapata pesa zako lakini pesa zako hazijawahi kukusaidia, nataka kukuambia ya kwamba kuna Mungu ambaye ataweza kukupigania. Wewe ambaye unanitazama, njia zako zimefungwa, njia zako zimefungwa na waganga pamoja na wachawi. Umeweka biashara lakini haufaidiki. Kwa jina la Yesu nataka kukuambia ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukusaidia na kukufungulia milango kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unahitaji maombi sasa, kwa jina la Yesu Kristo, aje tukamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea huyu mpendwa ambaye ananitazama. Jehova jina, naomba Jehova kwa uwezo wako, anza kuwashughulikia sahihi, anza kuwasaidia sahihi, anza kuwaonekania, anza kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Huyo mama ambaye amemwaga machozi, ako na stress, period zake azioni, Jehova ukamuonekanie. Huyo Sharon, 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 Sharon from Dubai. Sharon, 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 kuna shida wewe ambaye unanitazama. Maureen kutoka Saudi Arabia. Maureen, hautakikani kwenu. Nataka unitafute kwa jina la Yesu Kristo. Nataka unitafute mpaka vitu zako ulichukuliwa mahali unafanya kazi na wakakufukuza mahali penye uko hapo, wakachukua mpaka passport yako. Nataka kukuambia Mungu ataweza kukusaidia. Unitafute. Oh my God. Jehova wasaidie, Jehova waonekanie, Jehova watie nguvu, Jehova wapiganie. Oh my God. Belinda, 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 nimeanza kuingia kwa anga yako. Belinda, wewe unaota mandoto chafu chafu, nataka unitafute. Wewe ambaye unanitazama, Mungu akuonekanie na Mungu na akubariki. Kama wewe unasema ya kwamba Pastor, nimeteseka sana kwa shida zangu, nataka uchukue hii namba. Kuna namba yenye itawekwa hapa kwa screen. Hiyo namba Itakuwa baraka kwako. Na hiyo ni namba yangu. Unaweza kuni WhatsApp ama unipigie simu direct 24/7. Hiyo namba bado inafanya. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie na Mungu akushindanie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, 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 haubadiliki Baba yangu, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. My God, my Father, wewe ni Baba yangu Jehova Jireh. Asante Yesu Kristo, asante Jehova Shama. Yes, so ni hivyo tu wapendwa, Mungu awabariki sana. Yeah. So najua wengi huwa tunafuatilia missions. Mara kadhaa nimekuwa kwenye missions. Ya kwanza, ya hii mwisho nilikuwa kwa mission ya kusaidia Sara. Na hivyo ndivyo vile niliongozwa nikaambie Bonvi ya kwamba Sara akapelekwe kwa Sebo. Na hivyo sasa kwa sasa hivi nataka kupigia Sara simu ili nikajua ya kwamba anaendelea aje. Yeah, hiyo ndiyo ni kitu cha maana ya kwamba Mungu alimsaidia na anashinda aje sahi. So nataka kumpigia simu ili kama Mungu amefanya jambo ama Mungu akiongea, lazima tukafanye nini? Lazima tukaconfirm ili tukajua ya kwamba Mungu amefanya kazi yake. Amen. So lazima nika confirm. Lazima nika confirm. Lazima nika confirm. Acha nika confirm. Yes, simu inaingia.
Hello.
Hello.
Yes.
Hello Sarah, Sarah.
Yes.
Sarah, habari yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, ni mimi hapa mama, ni Pastor Ken, eh?
Oh, niambie, uko aje?
Naendelea salama mama, kwa neema ya Mungu. Ya sasa nimekupigia simu ya kwamba nataka tu kukujulia hali nikasikie unaendelea aje, na watu pia
Oh. Mm. Mm. Mm.
wanataka kujua ya kwamba unaendelea aje.
Okay, at least mi naendelea poa. Mzee Sebo pia aliweza kunisaidia vile we na mtume mlidirect Bonvi kwa Sebo.
Oh my God.
Tulienda huko tukafika, akanisaidia, akanishughulikia, nikatapika hiyo kitu. At least sahii naweza sema nilisherehekea Christmas at least nikiwa sawa.
Umesherekea Christmas ukiwa sawa.
Eh,
Glory be back to God.
amen.
Oh my God. Yeah, so Mungu akubariki sana.
Mm.
Watu wanataka kujua ya kwamba unaendelea aje ili Mungu apate utukufu kwa hiyo.
Ah, mi niko sawa, niko sawa kabisa. Waambie niko sawa, mi naendelea poa. Niko sawa, naweza tembea, naweza fanya anything. Niko sawa, naendelea vizuri, nimebarikiwa. Hii mwaka inaenda kuwa ya baraka.
Amen, amen, amen. Ya mumesikia ya usikate simu. Ya mumesikia ya kwamba anaendelea vizuri, ako salama na hata na alikula Christmas mzima akiwa sawa.
Mm, mm,
Tunashukuru Mungu. Yeah. So Sarah, ya ningependa kukuuliza ya kwamba kabla nikakate simu,
mm,
Kuna kitu yenye unataka kuniambia?
Yeah, unless maybe kitu ingine zidi tu kuniweka kwa maombi.
Oh, yes.
At least pia mimi nikaweze kupata mwanaume juu kutoka tu uanze kuniombea, mi naona mambo yangu inaenda sawa, mi mwenyewe niko sawa, hata familia yangu naona mabadiliko kubwa sana, na pia kutoka pia niende kwa Sebo. Nyinyi ni wa baraka nyinyi wote, siwezi dharau mmoja hapo.
Mungu akubariki sana mama, lakini umesema unataka mwanaume wa mapenzi ama mwanaume wa kuoa?
Kwa kuoa.
Sawa sawa. Ninasikia hata credit yangu imeisha. Sijui tunaweza fanya aje.
Tunaweza kutana.
Unaweza kuja hivi
Yeah.
mahali penye niko, fanya hivi, ebu nitaongea nawe. Oh, sorry, simu imesha katika. But sasa vile mumesikia hivyo, anaendelea vizuri na Mungu apewe sifa. Na mumesikia ya kwamba nikamuombe. Anataka nani? Anataka mwanaume wa kumuoa. Hivyo ndivyo Biblia imeandika ya kwamba kila mtu atatoka wapi? Atatoka kwao na aende akatafute boma yake. Na so hivyo ndivyo ya sijui na nitafanya fanya aje jodho nimemwambia kama anaweza kuja mahali penye niko, tunataka tu akuje. Na najua ya kwamba haezi potea kidogo tu na nikamu text afanye hivyo. Oh my God. My God, my Father, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ya, nimeshamwandikia message sasa, acha tukangoje afanye nini, akuje. Ya, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ya. So ni hivyo tu wapendwa, Mungu afanye jambo kwa mambo yake katika jina la Yesu Kristo. My God, my Father. Acha tukamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante mfalme wa amani, asante Jehova Jireh. Umetuonekania na ukatusaidia Jehova Jireh. Asante kwa hiyo ushuhuda wa Sara. Asante Jehova Jireh kwa kumsaidia na kumuonekania. Asante Jehova Jireh hata kwa kumfikisha mahali hapa. Asante Yesu Kristo. Asante Jehova Jireh. Jina lako likalinuliwe, jina lako likapewe sifa. Wewe ni baba yetu. Asante Jehova kwa hiyo ushuhuda. To God be the glory.
Asante. Amen.
To God be the glory.
Amen.
In Jesus' name we pray, trusting and believing.
Pray. Amen.
Amen. Amen. Oh.
Pastor, uko aje?
Amen, amen, amen. Niko salama.
Hadi pia mimi niko sawa.
Mungu naona amekulinda.
Niko sawa kabisa. At least naenda level ingine na pia naweza shuhudia mengi.
Unaweza shuhudia mwengi, uko na maushuhuda. My God, my Father.
But kwa ajili ya time, anyway, in case upate namba ya pastor hapo hivyo fan ama ya Sebo, anyone mwenye utareach earlier atakusaidia vizuri. Mi niko sawa. Ukiwa umepoteza nini, ukiwa na shida gani, pastor ako hapa, Sebo pia ako pale. Ama pastor,
Ni hivyo vile umesikia amesema hivyo, ni hivyo. So mahali penye unaweza fika wewe ufanye nini?
ufike uponyaji huko.
Ufike. Na mimi pia kama Prophet Ken nitakusaidia na Mungu na atakuonekania kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tulikuwa tunaongea na wewe kwenye simu.
Na nikakuuliza ya kwamba unataka mwanaume yupi? Ya sasa sasa wewe ndio umejua saa zile tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Ya, naelewa naye kwa simu.
Umefika hapa sasa. Sasa ninakuuliza tena. Unataka mwanaume wa ndoa ama unataka mwanaume yupi?
Mi nataka mwanaume wa ndoa. Mwenye nitakaa na yeye for milele na milele. Sitaki tena mambo ya kwenda hivi hivi. Nataka nishuhudie. The more nitapata mwanaume, nimuintroduce nikuje kwako. Hata kama hatutafanya wedding, but pia fan watajua wenyewe pastor. Unaona? Unaweza profesaia mtu na mtu i happen. Unaona? Ama unaweza mpeleka mtu kwa Sebo na i happen.
Asante kwa kuongea kwa roho yako, sababu vile umeongea kwa roho yako, haja yako, Mungu atakusaidia hivyo. Yeah. Sasa Biblia imeandika ya kwamba walio na roho safi watamuona nani?
Amen.
Watamuona Mungu. Yeah. Sasa nataka kukuambia ya kwamba mimi nataka uone Mungu kwa roho yako na ninataka uone Mungu mpaka kwa mavazi zako. By the way, Sarah, nataka kukuambia tu ukweli.
Niambie, mimi nitakubali.
Mavazi yako haifurahishi Mungu. Mavazi yako haifurahishi Mungu.
Haifurahishi Mungu.
Yeah. Sasa ninataka Mungu akusaidie hapo kwa hiyo mambo ya mavazi, ili nataka uone Mungu hata kwa hiyo ndoa yako. Hilo jambo yako ukitaka ikafaulu, kuna mabadiliko lazima ikue kwako.
Nifanye. Nimekusikia.
Umenipata? Yeah. Sasa ni hivyo. So kama uko na jambo ingine tena unataka kuniambia tena and then nikafuatilia.
Unless tu maybe kuombea familia yangu ibarikiwe kwa kila mtu hivyo, yeah.
Sawa sawa.
Na visirani mingi ziniondoke.
Mungu atakuonekania
Na pia kwa business zangu.
kwa business zako. My God, my Father, Rama Shikala Kata Pakata. Kuna mama ambaye jirani yako mahali penye unafanyia kazi hapo kwa kibanda yako. Juzi saa 4, my God, my Father, saa 4:05, saa 4:05 asubuhi, naona mukivurugana, naona mukivurugana. Ni ukweli?
Ni ukweli.
My God, my Father, Rama Shikala Kaitapa Katata. Naona mukivurugana na ni kama munataka kukupigana.
Ni ukweli.
Shida ilikuwa nini?
Ni ile tu mambo anaona customer wake wangu mi naserve vizuri, anaona wake yeye wanatoroka wakikuja huku maybe ni kama juu ya usafi. Sasa sielewi, wanadamu tuko na mambo mingi, pastor.
Mungu ananiambia ya kwamba achana na huyo mama, nitaenda na nikupatie maji, holy water. Hiyo maji ninaambiwa ya kwamba nikununulie, na hiyo maji utaenda tu kuspray mahali penye unafanya kazi hapo, sababu ninaona mpaka wateja hawakuji sababu ya huyo mama. Sasa Mungu ananiambia ya kwamba wewe una deal na mama ambaye ni mchawi
Guy.
na huyo mama amefanya kila mtu ambaye ni jirani yake ambaye anafanya analeta business hapo hawajawahi faulu, wengine na wanaenda na wanagonjeka na wanakufa.
Business.
Lakini hii December wachawi na waganga tutamaliza kazi yao, ya kwamba hii Disemba, wakati wamechanganya watoto wa watu, wameharibu mandoa za watu, wakipeleka na kuwafanyia kazi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Kristo.
Wewe kazi yako nitaifungua, kazi yako itaendelea.
Katika jina la Yesu. Amen.
Ikifika 31st, ikifika 31st, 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 lazima ukaone Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
My God, my Father, ninaletewa mpaka kwa jina lake. Anaitwa Jacinta. Jacinta.
Ni ukweli Pastor.
Jacinta, wewe ni mchawi.
Ni ukweli.
Jacinta, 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 my God, my Father, mahali penye yako atakosa amani kwa jina la Yesu Kristo.
Pastor, ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli Pastor. Ni ukweli. Akose kabisa. Ndiyo Yesu.
Sasa hii Disemba mambo imekuwa mambo mengi sana, wachawi na waganga na wanafanya kazi, na ningependa kuambia mpaka watu ambao wananisikiza ya kwamba wewe usijali, ukiwa na shida yako unipigie simu.
Na ni ukweli.
Hiyo shida gani yenye inakusumbua mpaka na ninaona wengi wenu periods zao hawajapata for 3 months.
Amen.
Wewe ambaye unanitazama, pesa yako unapata haikusaidii, mpaka wengine walinyang'anywa nyota. My God, my Father, John, John, wewe ambaye uko USA na ninakuona kupata hata I don't know ni nini mbaya na hiyo kazi, unatoka kwa kazi my God, my Father, Mungu akuonekanie.
Amen. Amen. Awaonekanie.
Yeah, so Mungu awabariki na Mungu awaonekanie. Kama uko na shida, piga hiyo namba, piga namba yangu hiyo anytime na nitakusaidia.
Amen.
Piga hiyo namba. Ni jambo gani linakusumbua yenye unaona umeshindwa? Haijashinda Mungu. Piga hiyo namba, piga hiyo namba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.